Mchungaji, na naomba upate nafasi.
Yaani kuna filamu nyingine mpaka wengine sio tu kulia, kuombea. Mungu jalia jambo hili, Mungu jalia.
Ehe.
Ndio.
Lakini nataka kwanza nikupongeze sana dada na dada yangu pale, pongezi sana. Unafanya kazi kubwa na ya baraka. Mimi na swali moja tu kwamba ili ulianza anzaje ukajitafuta ukajipata? Yaani hiyo kuandika story ilianzianziaje? Yaani ulijipata pataje? Imeanzia wapi? Utotoni, shule ya msingi au mapito?
Yeah. Mimi ilianza toka mdogo wanavyonihadisia sasa. Kwa hiyo mimi ujue akili yangu bado kwenye kumbukumbu nimeanza kumbuka kidogo nimekuwa. Kaka zangu, dada zangu walikuwa wananiambia mimi nilikuwa napenda sana kuangalia katuni kama watu wengine wanavyopenda watoto kama kawaida, lakini nilikuwa nikitoka pale naenda kuwasimulia watoto wenzangu ile hadithi tuliotoka kuiangalia. Sasa wakati huo ndo kidogo naanza kuelewa, hata kumbukumbu ninayo. Nilikuwa na tabia kwamba tukiangalia katuni fulani tukitoka nje tunajikusanya watoto wote, mimi naanza tena kuisimia ile story kwa namna ambayo nataka mimi sasa. Watoto wenzangu tuseme hivyo walikuwa wanafurahi hivyo. Kwa hiyo nikakuwa napenda tu uandishi, nikaenda sekondari. Sasa kujua kabisa nina uwezo wa kuandika story ni wakati niko sekondari form 2, nienda boarding. Nilichukua daftari nikawa naandika story zangu, nikakusanya daftari la chemistry. Nilipokusanya nikapelekea mwalimu, nikakosea kubali kutuma ile daftari, nikatuma ile daftari ambalo naandikia story zangu. Mwalimu akaenda kuliona tofauti na ambalo la darasani la kawaida. Kupeleka kule mwalimu akaangalia akakutana sio kazi yake, ni story. Akarudi akanichapa, afu akasema imalizie hiyo story kwa sababu nilikuwa sijaimaliza, you see? Kwa hiyo mwalimu aliipenda story, akaniambia imalizie, maana nilikuwa nimeandika tu nusu. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema kumbe mimi nina kitu. Mwalimu alipomaliza kuisoma ile story akaniambia wewe una kitu. Yaani wewe mbona unaweza kuandika story nzuri? Nikasema kweli sijui. Nikachukua ile daftari nikapa wanafunzi wenzangu wakaanza kupenda. Nikaandika ya pili, ya tatu. Sasa ikawa tena biashara. Nikiwa sekondari. Nikikupa daftari unaninunulia andazi na soda. Soda yangu Fanta ndio ilikuwa soda yangu pendwa. Kwa hiyo ikawa ni biashara kabisa nafanya. Yaani naandika stori zangu, nikikupa wewe ukimpa mtu ni kesi kwa sababu lazima naye anipe maandazi au anipe soda. Kwa hiyo nikaona kumbe ni kitu kabisa hichi kinawezekana. Kuna watu wakija shule wengine anaweza kupata 500, 1000. Nikaona hichi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo baada ya pale nikamaliza hivyo masomo, najua tena wengine vichwa vyetu sikufanya vizuri. Nika 2008 rasmi.
Kichwa kimejaa story. Manake kichwa cha kemia, sijui madawa, mwachie huyu Dr. Kweka hapa. Sijui figo zina nini, sijui makemiko ya kwenye mwili huyu hapa.
Yaani
Lakini kichwa kile pale story.
story. Yaani ni DD flat kila siku. Nikasema jamani, si hamna C wala B wala A. Nikasema je, niachane navyo.
Makofi mengi kwake jamani.
Wewe ndio wale wa msemo wa kama una D mbili huwezi kuelewa.
Ndio ile anasema accept.
Kama una D mbili, najua. Yaani D flat sha na F ya math.
Lakini hongera, hongera.
Asante.
Kumejikubali ndio muhimu.
Yeah.
Kuna
Yeah.
Yeah.
mwingine anapata hizo D ana msongo wa mawazo.
Anapata sonona ya.
Yeah. Kweli mimi nilijikubali.
Aha, hongera.
Na F yangu ya math sawa, tukaendelea.
Na kwa kweli dada, wanaume jikubali.
Basi 2008 nikaingia, nikaamua sasa, nikawa nimekaa sijui nifanye nini. Ni kitu kingine nilikuwa napenda, nilikuwa na ndoto ya kuwa traffic. You see jamani, nilikuwa traffic babani hapo sasa hizi. Nasimamisha magari yetu. Nilichukua hadi form niende kwa polisi na nini, lakini baadaye jamani nikaona vitu haviwezekani. Nikaona kila yani stories zinanijia, napenda kuangalia movie, naona movie kina Johari, kina Lei, kina Kanumba, nikasema jamani hichi kitu mbona kama ni changu kabisa. Nikaona bwana niingie, nikaingia kwenye sanaa 2008. Ndio hapo nilipoanza kupambana kwenye makundi. Zamani mnakumbuka ITV, mnahangaika huku na huku. Lakini ilichukua muda na changamoto zilikuwa ni nyingi, hasa mwanamke, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuandika story, sipendi kuonekana kwenye TV. Lakini ukienda kwenye kikundi fulani unaambia bwana, bila kuonekana kwenye TV haiwezekani. Lakini nikapambana, baadaye kwenye story nikasogea, ikafika kwenye kwenda kabisa seti, nikawa napambana na kazi zangu naendelea. Sasa kuja kuwa director sasa ilikuwa kazi, kwa sababu nikitengeneza story natamani kitokee kile kitu nilichokitengeneza. Unakuta director anamshoot mfano ndo Ana anatakiwa kulia. Ana akishindwa kulia sini inapita. Kwa hiyo hata mtazamaji kienda kwenye TV anaangalia, jamani, mbona hii scene huyu anatokea anaonekana analia lakini mbona kainama tu, kafunga macho, umesikia? Kwa hiyo ikawa inaniumiza, nikasema mimi lazima nije kuwa director. Kwa hiyo nikawa najifunza najifunza, lakini sasa enzi hizo kuwa director wa kike ni kazi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi, hamna sehemu ambayo utapita. Yaani ukisema eti mimi director wa kike, mtu anakuangalia. Yaani Lamata tu director haiwezekani. Wewe sikuwa unakuona hapa, wewe sikuwa unakuona hapa.
Hawezi kudirect. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku watu kweli walipenda kazi yangu, wakafurahi na watu wakanipa fursa, nikasogea. Yeah.
Makofi kwake. Changamoto ya kuwa director wa kike, napenda tugusie hapo, ilikuwa ni nini hasa? Jinsia, uwezo, unyanyapaa, nini hasa?
Yaani kwanza kipindi hicho ilikuwa kuwa director wa kike sio kazi rahisi. Yaani tu mfumo wetu wa Bongo Movie wenyewe kwenye industry ilikuwa wengi ni wanaume. Kama kwa kuna mwanamke basi ni wachache sana ambao walikuwa hawajajitokeza. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutaka kuwa director wa kike, yani kwa ilikuwa kama inawashtua kwamba director wa kike, hata wasanii wenyewe hawakubali kudirectiwa na mwanamke. Sijui wameshazoea, ilikuwa tu kama ni mfumo fulani. Kwa lakini mimi nilisema kupitia hapa nitachomoza, nitapita, kwa sababu niliamini kwenye ninachokifanya na nilikuwa naona mbona huyu mwanaume anafanya lakini mbona hafanyi vizuri? Kwa nini mimi mwanamke nisipite? Kwa hiyo wigo ulikuwa ni mkubwa, mambo yalikuwa ni mengi, changamoto nyingi. Kuna siku nilienda diseti nikalipwa na hela kabisa, mtu akanilipa. Nakumbuka tena kwa 300,000. Naonesha mfano ili tujifunze vijana na usikate tamaa. Nililipwa hela 300,000, nakumbuka enzi hizo. Nikapewa, nilipopewa hela nikaenda seti, nilipofika pale natakiwa ni direct hiyo story. Kufika pale kuna msanii wa kike akasema nani direct Lamata? No, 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 siwezi. Huyu mimi namjua tulikuwa naye juzi tu anafanya vitu vingine huko nyuma, nyuma kamera tulikuwa tunafanya mambo mengi, unafanya kazi zingine nyingine tofauti. Hapana, siwezi. Kwa hiyo utaamua producer Lamata direct au mimi nisicheze hiyo movie. Sasa kipindi hicho director hauwezi kuwa na thamani kuliko msanii. Kwa sababu msanii zamani kikaa kwenye cover yeye ndo muhusika. Kwa hiyo producer asingeweza kunichagua mimi kama director. Akaniambia bwana Lamata, basi nabidi turudishe hela yangu nipate director mwingine. Aisee, ile siku kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nakusema jamani, Mungu yupo na anaweza. Kwa sababu ile siku nilitoka pale nirudi nyumbani, nilikuwa na mama yangu, nililia, nilisema mimi sanaa ndio basi leo siwezi tena. Niona kama nimedharaulika, siwezi kufanya hicho kitu. Lakini mamangu alinipa moyo, mamangu ni mtu wa dini anasali, akaniambia tufunge. Tulifunga siku 3. Jamani, maombi ya kufunga ni ya kweli. Tusifanye mchezo, yani kwenye kusali maombi ya kufunga mimi kwangu yalinipa majibu. Nilifunga siku 3, tulisali na mamangu. Kiukweli kutoka pale roho yangu ilikuwa nyepesi na nikasema narudi tena kwenye sanaa. Leo nimekuwa producer, nimeajiri watu zaidi ya 100 na tunafanya kazi. Imagine. Ningesema leo ningekata tamaa pale, leo ingekuwaje?
Kabisa. Kwa hivyo tusikate tamaa, tupambanie ndoto zetu, tusikate tamaa. Tutakutana na vikwazo vikubwa kabisa, na tumweke Mungu mbele. Unamsikia Godliver kabla aende kwenye set anamweka Roho Mtakatifu mbele, anasema sasa wewe ndio utafanya shughuli ya leo, wewe ndio utanisimamia. Kwa hivyo hizo ndio vitu ambavyo tumevichukua sasa hivi.